Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashraf rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Katika kipindi chetu cha mwisho cha Qasasun Nabiyin, leo tumalizia na kumalizia uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba alikuwa ashaftahi Maka. Baada hapo akaenda tena akarudi tena katika hija ya mwisho, hija ya widaa, na akatoa mafundisho yake ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yake muhimu ambayo yatakuwa yamefunga kila kitu. Mtume alianza dawa yake na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Ali na Sayyidatina Khadija na watu maalumu. Wakati huo wa Hajjatul Widaa watu walikuwa washafika zaidi ya 100,000 katika watu walioslimu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka 10 peke yake. Na hapo kila siku watu wazidi kuislimu, na misingi aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya dini mikubwa, ambayo dini haina dhulma, dini yapenda kila mtu, yapenda watu wazima, yapenda watoto wadogo, yasikitikia makafiri, yasikitikia Waislamu, wanyama, kila mtu katika dini hii. Ni Mtume akawacha katika hali ambayo ni mzuri, baada kusha kufutahi Maka, baada kusha kuhiji Hajjatul Wadaa, Mtume alirudi zake Madina na akaketi katika mji wake wa Madina na masahaba zake. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshauri, utabakia duniani ama utaondoka? Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya kufika miaka 63 akaamua kwamba bana, mimi nataka niondoke, sitaki tena uketi hapa duniani, kazi yangu ya muhimu nishaifanya, sasa liliyobakia ni masahaba na watakaokuja baada yangu waitekeleze ile kazi. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kushikwa na homa kali, akashikwa na homa akawa mgonjwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mara nyingine akawa hawezi kwenda kuswali sallallahu alaihi wasallam, akawa swali mara watu waswali mara hutungilia katika msikiti, akaangalia watu wanavyoswali akifurahi, kwa sababu ashawata dini yaendelea na watu wa kisawasawa wamesimamia dini yake. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikwa na utungu wa mauti, na Jibril akaja akachukua roho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akafa na akawa ni mwenye kuzikwa katika chumba kile kile alichokuwa akiishi yeye na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha. Akaamrisha azikwe pale pale, na Mtume akazikwa katika hujra ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, na ikawa ndipo atakapokubakia hapo milele na milele katika sehemu ambayo imejengwa msikiti wa Madina sasa leo. Mtume alizikwa hapo, alikufa hapo Madina, na masahaba wakasikitika sana. Kuna wengine ambao walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa waliobabaika kama kina Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kina Sayyidina Ali bin Abi Talib, walishindwa hata kuzungumza, walikuwa hawajui wafanye nini kulingana na ile hamu na dhiki iliyowapata kwa kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu kwamba alikuwa nao na thabiti katika mambo, yeye ndo kidogo akajiziwia, akasimama akawaelezea watu na akawaelezea watu Mtume akifa ni kitu gani na alifaa tufanye nini. Wakamtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamshughulikia na wakamzika, na hapa ndipo ikakoma kisa chetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini uhai wa Mtume na mafundisho ya Mtume na mitume wote wale ambao tumewaeleza hayamaliziki, tutaendelea nayo. Tutajua kwamba Sayyidina Nuh alikuwa na tabia gani, alikuwa na mazuri gani, alikuwa tunataka tufuate mambo gani Sayyidina Nuh. Tutajua mambo gani tuyafuate kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, tutajua ni mambo gani tuyafuate kwa Sayyidina Musa, tutajua ni mambo gani tuyafuate kwa Sayyidina Isa alayhi salam, tutajua ni mambo gani tuyafuate kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akipenda watu wote, watu wazima na watu wadogo, wanawake na wanaume, wakiwaheshimu wanyama na kila kitu, hata miti walikuwa wakiheshimu. Walikuwa ni watu wana tabia nzuri, ni watu ambao walikuwa hawaudhiani na watu, walikuwa wakisimamia dini ya Mwenyezi Mungu, wakijitolea hata kama pengine imebidi kwamba ni kupambana na watu na kupigana, lakini wapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hilo ikawa ndio sifa yao kubwa ya kwamba wafanya jambo lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tukitaka kufaulu ni tushikane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Shukran wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wal afwa.